Wangapi wanaamini watakufa? Unaamini? Sasa kwa nini unatusumbua tuje tukuchimbie wakati unajua? Kwa nini usiandae mapema? Kwa nini vitu vingine unaandaa mapema, unaweka pesa benki, unafanya hiki, kwa nini usichimbe mapema kaburi ukachonga jeneza? Kwa nini unapenda kusumbua watu wakati unajua kabisa utakufa? Muulize jirani yako, mwambie eti kwa nini unatusumbua sana? Rafiki yangu anacheka. Kwa sababu wote tumeshakubali kwamba siku moja tutafanya nini? Tutakufa. Sasa mbona hujajiandalia? Sasa wenzetu kule kwa sababu ya miamba, uwezo mtu akafa leo mkachimba leo leo kaburi mkamaliza. Maana makaburi yana wachongaji special. Wanaweza kachonga miezi 6, miezi mingapi. Sasa hatuwezi kutunza mwili wote. Kwa hiyo inabidi wanachonga makaburi mapema. Yaani wote hapa tungekuwa na makaburi ya familia, makaburi ya kwetu. Wakati mwingine wa weekend mnaenda kwenye makaburi yenu, mnafagia fagia, mnaangalia mazingira, maana mnajua ipo siku tutakufa, watakuja kutulaza hapa. Sasa waliandaa makaburi mapema, lakini walikuwa na mawe special ambayo ni ya kufunika kwenye makaburi. Lakini Yesu alipolazwa kwenye lile kaburi, hawakukubaliana na lile jiwe la kufunika, lilianza kutafutwa jiwe lingine ambalo wanatheolojia wanasema liliviringishwa na wanaume wenye afya 24. Ndio maana kina Mariamu na mwenzake wakawa wanajiuliza, hivi tunataka tukaende tukapake mwili wa Yesu mafuta na nini? Atakaye tuviringishia jiwe ni nani? Maana inabidi utafute watu uwalipe hao 24 waviringishe jiwe, mpake mwili alafu warudishie. Kwa hiyo lilikuwa sio jiwe la kawaida, na wanaweka jiwe kubwa ili kuzuia Yesu asifufuke. Pamoja na lile jiwe hawakuamini, wakatafuta na askari wenye sifa walilinde lile kaburi, na ajira yao sio ya siku nyingi, 2 3, siku ya 4 kibarua kimeisha. Alafu Biblia inasema walilipa pesa nyingi kumlinda Yesu asiinuke mle kaburini. Walifikiri wanaweza kumzuia. Sasa Biblia inasema ulipofika muda na saa na sekunde ya mwana wa Mungu kutoka mule kaburini, Biblia inasema kilitokea kishindo na tetemeko ambalo halikuwa la kawaida. Wale maaskari wanakiri udhaifu, wanadhalilisha jeshi, wanasema tukawa kama wafu. Sasa askari gani mnadhalilisha jeshi wakati maskari hata mabomu yakilia buu, songa mbele, wanaenda buu, songa mbele. Lakini kwenye kishindo cha kufufuka Yesu, Biblia inasema wakawa kama wafu. Na mimi nasema ilikuwa wafe, ila Mungu aliwaweka ili uwe ushuhuda. Maana kama kuna watu waliotushuhudia ufufuo wa Yesu ni wale maaskari. Na mimi nasema inawezekana ni Mungu aliwapa ufunuo kwamba walilinde kaburi la Yesu salama. Maana mimi ninachofahamu, makaburi yote ya watu maarufu duniani yanalindwa. Sasa kama kaburi la Yesu wangeliacha bila ulinzi, wangetuonea sana. Kwa kulinda kaburi la Yesu walitutendea haki. Piga makofi hata kama wasikii. Walitutendea haki, maana makaburi ya wafalme yanalindwa. Maana pale msalabani walikufa watu watatu. Unasoma Biblia, walipeleka walinzi na kwa wale wezi wale. Kwa nini kwenye kaburi la Yesu tu? Walikiri kwamba aliyelala humu ni mfalme bila wao kujua.